Mumeumiza wakulima siku mingi, na Your Excellency, tunaona hawa magazeti ambayo walikuwa wanaunga Azimio mkono wakisema wewe hufai, mimi sifai, sasa wanatukemea ati tuache kuambia Wakenya ukweli, ati tulikuta Kenya hakuna kitu kwa store, hata panya walikuwa wameondoka, hakuna kitu ya kukula. Tuna wakulima wamehangaishwa na wale watu ya state capture, wametumia mabenki yao kuibia wakulima. Hayo maneno tutaendelea kuzungumza, na tunataka kuambia nyinyi watu ya media, we don't want your unsolicited advice on how to lead this country. Mulituingilia mukasema hatufai, sasa mtulie, mungojee kazi, msijaribu kutuambia. Hata kama hao watu waliibia hao wakulima wamelipa nyinyi pesa, ati mtukemee. Tutaendelea kuambia Wakenya wale wenye mabenki walitumia benki zao kuibia wakulima. Kesho, Your Excellency, nimeita directors ya KTDA tukae chini na hawa tukubaliane vile tutasimamisha pesa ya wakulima kuibiwa na mabwenyenye, kwa sababu hatuwezi kubali. And tunataka kuambia nyinyi mnaandika makolamu ati mnatuambia tutapata shida pale mbele. Sasa ile shida tunaweza pata pale mbele si ni kidogo kuliko ile tumekuwa naye. Sisi tumekuwa na shida kubwa. Tena hata tukipata shida, shida yenu ni gani? Na mlikuwa mnasema hatufai. Don't advise us on how to lead. Wakenya hao wanaamini sisi.